Hello dear friends, welcome again to my channel. It's me Teacher D. Na leo tunaenda kuangalia History Form 3 kwa topic tunayosema ni Establishment of Colonialism. Kama ndo mara yako ya kwanza, ni kuomba usiache kusubscribe, usiache kulike, kushare pamoja na comment katika channel yangu. Lakini pia subtopic ambayo tunaenda kuitazama tunasema ni Scramble for and the Partition of Africa. Scramble for and the Partition of Africa ni topic ambayo inatuhusu form 3, form 2, hata form 4, form 6, wote inatuhusu. Tunaanza sasa kwa kusema Scramble for Africa ni kitu gani? Tunaposema Scramble for Africa tunamaanisha a competition among European power. Yani Scramble for Africa maana yake ilikuwa ni ushindani, alikuwa ni mapambano ya kugombania bara la Afrika kwa lengo la kupata makoloni ndani ya bara la Afrika kwa maana ya nchi za Ulaya. Competition among European powers to obtain what? Colonies. Kwa sasa unaona hii ramani inaonyesha ili bara la Afrika likiwa lina nchi mbalimbali kutoka Ulaya na maeneo mbalimbali inakuja kutafuta makoloni. Hiyo ndo tunasema sasa wakagombana, kugombania, kunyang'anyana, tunasema ndiyo scramble. Africa continent was attacked by European power. Kwamba bara la Afrika likawa kama limeshambuliwa, lilishambuliwa lead a war among them. Na au waliposhambulia hili bara, maanake nchi za Ulaya zikapelekea vita miongoni mwao, na hii scramble ilianza mnamo miaka ya 1870 ndipo ili bara lilikutana na hii scramble. Lakini je, partition ni kitu gani sasa? Tunapozungumzia partition tunamaanisha kwamba this was a process, huu ulikuwa ni mchakato. Sasa baada ya hii scramble, maanake ile mchakato wa kunyang'anyana, kilichofuata sasa ikawa ni process of dividing colonies to their respective colonial master, kwamba sasa ikafuata mchakato baada ya kugombana, ikabidi watu wakae mezani na mwisho wa siku kutokee ule mgawanyo kwamba pasiwepo na kugombania, kila mtu awe na nafasi yake katika bara la Afrika. Kama mtu mimi mkoloni labda Mwingereza amechukua Tanzania, pasiwepo mtu wa kuingilia pale kufanya shughuli nyingine. Kwa hiyo tukasema hii division of colonies ilichukuliwa kama ndio, yani ili act as a solution, ilichukuliwa kama solution of scramble, yani kama kusuluhisha. Na ramani hii inaonyesha mgawanyo ulivyofanyika kwa kila nchi kupata nafasi yake katika bara la Afrika. Sasa kuna sababu tunasema reasons au tunasema ni factor for scramble for and partition. Sababu zipi zilipelekea kutokea hii scramble? Kwa nini tugombaniwe? Kwa nini bara la Afrika ligawanywe katika nchi mbalimbali? Sababu ya kwanza tunasema kabla ya sababu ya kwanza tunasema scramble for and partition of Africa yenyewe ndio tuseme was resulted, yani ilisababisha yani sababu mbalimbali au factor mbalimbali, several factors. Some of ina include kama zifuatazo. Namba moja, tunasema sababu ya kwanza ya scramble for and partition tunasema ni national balance of power. Lengo kubwa la kubalance nguvu ndio ilikuwa moja ya sababu ya kupelekea scramble and partition of Africa. Tunasema other European countries demand colonies. Baadhi ya nchi za Kieurope zilitamani kupata makoloni kwa ajili ya kuwa equal, kuwa similar, kuwa sawasawa na Greater Britain. Kipindi hicho Britain ndio ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo nchi zingine zilitamani kupata makoloni ili ziwe kiusawa katika upande wa kiutawala. Lakini prestige and au tunasema pride of the nation, hii pia ilionekana. Kile kiburi tunasema au ule kujionekana kwamba wewe una uwezo, nayo ilikuwa ni sababu kwamba number of colonies controlled, ya namba ya makoloni unayo ya control by colonial master, yani ukiwa na idadi kubwa ya makoloni unayoyatawala au colonial master au tunasema national, ilikuwa ni kama measure, was a measure of the worth of the nation, kwamba ilikuwa ni kipimo cha kuonyesha kwamba hiyo nchi ilikuwa ni tajiri. Kwa hiyo walipambana ili wapate makoloni mengi ili kuwa inaonekana ni matajiri, ndio maana tukavamiwa. Lakini sababu ya tatu tunasema ilikuwa ni industrial revolution. Hii tunasema mapinduzi ya viwanda yalivyochukua nafasi kule Ulaya. Kwa hiyo ili lead the demand of raw material, ilipelekea kuwepo na uhitaji mkubwa wa raw material from Africa. Na kama ilihitajika material mengi kutoka Afrika, lazima kila mtu apate nafasi yake. Hence competition among them, among the European. Kwa hiyo ikatokea ushindani between mwa mataifa ya Ulaya kwa ajili ya kupata na makoloni ili yaweze kupata material, mwisho wa siku to obtain many colonies as possible in Africa. Na hiyo ndio ikawa sababu ya scramble na mwisho wa siku kutokea hiyo Tunasema partition. Lakini kuna hii cheap labor, yani wafanyakazi ambao hawana gharama kubwa au wasiokuwa na gharama. Tunasema conflict between capitalist and laborers, kwamba ilitokea migongano au migogoro kati ya makapitalisti na laborers katika Europe kule, manake viwanda vilivyoanza walianza kufanya wenyewe wazungu. Sasa wale laborers wa kizungu wakawa na demand big salary, wanahitaji mshahara mkubwa. Capitalist started to look for cheap labor. Hapo ndipo sasa makapitalisti wakaanza kutafuta watu ambao watafanya kazi bila kuwa na uhitaji mkubwa wa kifedha. Thus they started economic activities in Africa. Na mwisho wa siku ndipo wakahamishia majeshi huko Afrika. Lakini namba tano tunasema sababu nyingine ya scramble for and partition tunasema ni overproduction, uzalishaji ulio na kiwango kikubwa. Unajua viwanda vilivyofunguliwa kule Ulaya, maana yake walikuwa na uwezo mkubwa. Hivyo tunasema hapa industrial revolution lead to overproduction, ilipelekea uzalishaji kuwa mkubwa. European hence create need for external market. Unaona, wakahitaji zile external market, yani masoko nje ya ile outside of Europe, kwa sababu walikuwa wanauzia mle. Sasa thus resulting the competition wakawa sasa ndo kinapelekea kutokea ushindani kati ya European countries katika Afrika kupata sehemu makoloni ambapo watakuwa wanauzia zile bidhaa zao mbalimbali ambazo wamezalisha katika viwanda vyao. Lakini tunayo hii inaitwa change of monopoly system. Hii nayo ni sababu nyingine ya kutokea kwa scramble for and partition of Africa, kwamba ile change of monopoly system tunasema in Europe few capitalist, katika Europe baadhi ya makapitalisti walianza kumiliki ardhi, yani walikuwa na started to own land while others failed, baadhi ya wengine wakafeli. Sasa wale walioshindwa kumiliki ardhi kama wale waliomiliki, those who failed to obtain land in Europe they started to find in Africa. Na hapo sasa ndipo wakaanza kutafuta wapi kumiliki ardhi, wakaona kuhamia Afrika ambako wanaweza kumiliki ardhi, na ndiko huko ukatokea ushindani. Next lesson tutaenda kuangalia Berlin Conference ambayo ilipelekea kutokea kwa ule mgawanyiko, yani kugawanya. Asante kwa kuungana mimi, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment kwa watu wengine ambao wanaweza ikawasaidia hili somo. Be blessed.